Amesema mvuvi mwenye leseni atatambulika kisheria pale anapopata maafa kwa kufidiwa hasara aliyoipata, kama ilivyofanyika kwa mvuvi wa Kikungwi aliyeharibiwa nyavu baada ya samaki aina ya nyangumi kunasa na idara ya uvuvi kuamua kumfidia. Amesema samaki aina ya nyangumi anahifadhiwa kisheria katika mataifa mbalimbali duniani, hivyo inapotokea kunasa katika mitego ya uvuvi wanatakiwa waokoe kwa kukata mitego yao na baadaye kutoa taarifa kwa idara ya uvuvi kwa hatua zaidi.
Wavuvi wetu wanapopata matatizo kama haya, sisi huwa tunajaribu kuwafidia ile mitego yao ili waweze kuendelea na shughuli zao. Lakini ni wavuvi kwa maana ya mvuvi yule ambaye yuko kamili kwa maana ya leseni yake ya uvuvi, kama mvuvi leseni ya chombo chake, huyu ndiye mvuvi. Mvuvi ambaye hana leseni, kwa kweli huyu kwa kwanza kiutaratibu kwenye sheria yetu, huyu ni mvuvi haramu.
Wakizungumza wakati wa kukabidhiwa nyavu hizo, mvuvi aliyepata hasara pamoja na katibu wa kamati ya uvuvi kijiji cha Kikungwi wameomba wavuvi kutopuuza swala la kukata leseni, kwani linawalinda katika shughuli zao pamoja na kuongeza mapato serikali.
Wenzangu wende kwenye vyombo vya yani mnamohusika kutafuta mambo ya leseni, yani litapotokea tatizo wanajulikana kule serikalini, hawa watu wamepita kwenye mkondo wa serikali kutafuta mambo ya leseni, ili tunapotokea na tatizo tusipate tabu.
Lakini pia nazidi kutoa msisitizo kwa ajili ya wavuvi wetu. Wavuvi kwanza waache uvuvi haramu. Mbali na hayo ya kuacha uvuvi haramu, pia wajitahidi au wahamasike katika ukataji wa leseni, kwa sababu ukataji wa leseni nao wanaona kama ni jambo tu la dharau.
Nikiripoti mimi Mgeni Ali wa ZBC.